Kweli kwamba kumetokea changamoto katika baadhi ya vyama vya msingi, na ni ukweli kama alivyosema Mheshimiwa mbunge kwamba kuna wizi umetokea hapa wa chama cha ushirika cha Kisangi. Wakulima hawa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, wizi huu sio wa bahati mbaya, ni wizi ambao ulihusisha watu wa taasisi ya fedha, viongozi wa ushirika na viongozi wa chama cha Kisangi. Ulikuwa ni syndicated na ni wizi. Nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mkuu wa Mkoa na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Nawashukuru sana kwa hatua waliofikia. Tumefikia hatua gani? Cha kwanza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, watuhumiwa hawa fedha zilizokusanywa na kupatikana kesh ni kama milioni 117. Lakini hivi tunavyoongea kwenye akaunti za watuhumiwa zimezuiliwa zaidi ya milioni 437. Ukijumlisha hizi fedha ni zaidi ya milioni 500 na kidogo. Lakini hatua ingine iliyochukuliwa kwa amri iliyotoka kwa DPP na TAKUKURU, serikali imezuia magari ambayo yalikuwa ni mali zao, nyumba ambazo zilikuwa ni mali zao. Vyombo vya sheria vinaendelea kuchukua hatua ili tuweze kurecover fedha hizi.
Kwa taarifa zangu, kuna viongozi wa Kisanga Mkosi 15.
Yes. Ndio mkuu. Ndio.
Nataka kuwa na hakika wamesimamishwa kazi
Yes, viongozi wote wa ushirika wamesimamishwa.
wote.
Ndio. Na wako kwenye vyombo vinaendelea na kazi.
Aha, alafu hao wa NMB,
NMB sasa hivi tumeshakubaliana na mkuu wa mkoa hatua ya pili, kwa sababu investigation iliishia kwa maafisa ushirika. Baada ya mimi kuwapa ile taarifa, sasa wanaanza kuchukua hatua kwa ajili ya yule afisa.
haya,
Na nimeshaongea na management ya NMB head office.
mwambie meneja mkurugenzi mkuu wa NMB awasimamishe kazi na hao mara moja.
Ndio. Sawa. Nashukuru.
Wakati uchunguzi unaendelea wasimame kazi.
Sawa mkuu.
Hatuwezi kuchekeana watu wanaibia wakulima wangu. Haiwezekani.
Sawa.
Haiwezekani. Kwa hiyo tutalala nao mbele tu. Ndugu zangu Sikonge, muwe na amani kabisa. Hili liko mikono salama. Kwa hiyo muhakikishe hiyo hela inakuwa recovered, lazima ipatikane.
Sawa.
Hayo magari na nyumba endeleeni kuzuia lisitoke mpaka hela ya wakulima ipatikane. Hao waliohamishwa hao waliohamishwa walio kwenye mikono yako, umesema vizuri, asimame kazi.
Yes. Yes.
Na huyu aliyepelekwa Igunga, si ndio?
Ndio. Yes.
Yuko chini ya nani?
TAMISEMI.
TAMISEMI.
Ndio.
Katibu mkuu TAMISEMI naye amsimamishe kazi. Hatuwezi kuendelea hivi. Na hao wamtapenda,
Wa chama cha msingi cha Mtapenda ndio sasa hivi mtu wangu wa bodi anakamilisha taarifa, tuwakabidhi mkoa wachukue hatua.
mwendo ni huo huo.
Sawa.
Tumeelewana?
Sawa.
Tumeelewana Mheshimiwa Waziri?
Nimekuelewa Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Na taarifa ipelekwe kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu mara moja.
Sawa mkuu.
Haya, tumemaliza na tumbaku. Sasa kwa kumalizia lile la tumbaku, maana lilinikera sana, nimepewa taarifa kwamba mtendaji wetu mmoja alikuwa anakwenda kufuatilia wezi hawa, wakamteka njiani, wakapoteza maisha yake. Ni kijiji gani? Nyahua. Wahusika wamekamatwa? Wamekamatwa wote, bado mmoja. Msakeni huyu aliyebaki mpaka apatikane. Haiwezekani kupoteza maisha ya Mtanzania yeyote, acha tu kuwa kiongozi wakati anafanya kazi yake. Kwa hiyo atafutwe, vyombo vyote vya ulinzi na usalama, msakeni huyu aliyebaki mpaka apatikane, na yeye aonje joto ya jiwe.
Kwenye familia yake amebaki nani? Yuko mke wake? Mke wake yupo na watoto. Makamu wa Rais atatoa shilingi milioni 5 rambirambi kwa huyo mama mjane. Tazipitisha kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.